Wakati wanaongozana na Yesu, Bwana asifiwe sana, kwenye Injili. Sasa aliposikia taarifa ya kwamba baba yangu nyumbani amekufa, baba yake nyumbani amekufa. Sasa aliposikia taarifa akasema, Bwana, naomba ruhusa nikamzike baba. Akasema ya kwamba acha wafu wazikane wafu wao kwa wao. Maana yake nini? Maana yake hakuna ushirika kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Hakuna mapatano, hakuna uhusiano, hakuna taarifa, hakuna mawasiliano kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Sikia neno la Bwana, mtumaini aliye hai, mtumaini anayeishi milele. Mwamini Mungu ambaye kwa huyo utaishi milele, utapata uzima wa milele, hata kama ukiwa safarini, hata kama ukiwa wakati wa usiku, hata kama unatembea barabarani, hautataabika, hautatikisika, kwa sababu unamwamini aliye hai, aliyekuumba, ambaye kwa yeye upo. Maana neno lake linasema hivi, naye Mungu alifanya taifa la wanadamu akawaweka juu ya uso wa nchi ili wamtumikie yeye, isipokuwa ni kwa kupapasa papasa wakamuone. Akasema ya kwamba lakini yeye hayuko mbali na kila mmoja wetu. Maana yake Mungu yeye kila siku yupo, anaishi na anatawala milele, kwa sababu ndani yake tunakula, tunakunywa, tunalala, tunaamka, hata tunakuwa na uzima. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa unaamini kitu gani na unafanya kitu gani na unaishi maisha namna gani ambayo una uhakika wa kwamba hayo maisha hayo utapata faida ya milele? Bwana asifiwe sana. Yaani kama hauna uhakika wa maisha unayoishi, rudi. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Mungu wako. Rudi kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema hivi, Biblia na maandiko matakatifu yameandikwa hivi, tangu ujana nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Akasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Maana yake nini? Wewe mtu wa Bwana, wewe mtumishi wa Mungu, unapomkimbilia Mungu, unapomwamini Yesu, hauwezi ukaaibika. Saizi unaaibika, saizi unatembea, unaringa kwa madaa, kwa sababu haujamwamini huyu Yesu ili akuongoze katika njia zikupasazo kuzifuata na kuziendea. Faida ya kumwamini Yesu ni kwamba yeye hata kuaibisha, hata kama wakikutukana, hata kama wakikusengenya, hata kama wakusete, wazazi wakukatae. Sikiliza, wakati wa kuokoka kwangu wazazi wakawa wanasema hivi, hivi wewe mtoto wewe, sisi tulikuzaa tu vizuri. Maana yake wao, sikiliza neno la Bwana. Maana yake wao walikuwa wanadhani sijui nimechukuliwa majini, kwa sababu kila siku nilikuwa nakimbia kanisani, kila siku nilikuwa naenda kanisani. Sasa wao wakadhani ya kwamba sijui nimekuwa kichaa. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kusema, yaani sisi tulikuzaa tu vizuri, sisi hatuna kosa, sisi tulikuzaa tu vizuri. Sasa wewe ukiwa umekuwa mkubwa, umeanza mambo hayo, wamekuchukua majini au vipi? Wewe mtoto wewe. Sasa wananitukana, wananitukana, wananitukana. Kesho kukicha muda wa saa 9 kanisani, naendea msalaba, ni mnyonge na mpofu, yapitayo naacha, nipone msalabani. Naomba unyanyuke mahali ulipo, naomba unyanyuke mahali ulipo, halafu nikaribieni mimi hapa.